Tafuta makusudi ya Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wanadamu ambao tumeumbwa na Mungu, jambo la msingi sana la kukumbuka katika maisha yetu kila itwapo leo kwamba hapa duniani tupo kwa ajili ya makusudi ya Mungu. Maandiko matakatifu yanatukumbusha ya kwamba Mungu aliye hai alitujua hata kabla hajatuumba. Alitujua hata kabla hajaweka misingi ya dunia hii. Kwa hiyo unapokuja hapa duniani, tayari Mungu anao mpango na maisha yako. Tayari Mungu anao mpango na familia yako. Tayari Mungu anao mpango na kila unachofanya kwa neno au kwa tendo. Na jambo zuri na la bahati sana kwetu ni kwamba mpango wa Mungu katika maisha yetu ni mpango ulio mwema, ni mpango wa baraka, ni mpango wa mafanikio, ni mpango wa ushindi. Haijalishi katika maisha haya tunakutana na magumu ya aina gani, lakini siku zote Mungu anatuwazia yaliyo mema. Mungu. Kwa hiyo ungetamani sana kuendelea kutafuta uso wake na kuangalia kile ambacho Mungu amekusudia kwenye maisha yetu. Ninasema hivyo kwa sababu shetani yupo kazini, na kazi kubwa ya shetani ni kumtoa mwanadamu katika mpango wa Mungu. Kazi kubwa ya shetani ni kuhakikisha kwamba mwanadamu huyu ambaye amekusudia kuurithi uzima wa milele hafiki katika makusudi hayo. Ndiyo kazi ya shetani, anafanya kazi usiku na mchana kama simba aungurumaye ili kuwatoa watu wa Mungu katika nafasi ambayo Mungu ameweka. Lakini kwa neema ya Mungu, sisi ambao tunamjua Yesu Kristo tunapaswa sana kuendelea kutafuta makusudi ya Mungu, kuendelea kumwangalia Mungu ili kile ambacho Mungu amekusudia kwetu kiweze kutimia. Kwa hiyo tunalo jukumu la kufanya ili Mungu aendelee kuonekana katikati ya maisha yetu. Unaona, unapoanza kusoma mstari ule wa kwanza, Biblia inaelezea sifa zake. Ni mtu aliye mkubwa, ni mtu mwenye kuheshimiwa, ni mtu ambaye alikuwa ni hodari, ni jemedari wa jeshi la mfalme wa Shamu. Biblia inasema kwa mkono wa Bwana mfalme huyu Naaman aliweza kushinda vita mbalimbali ambavyo aliviongoza katika nyakati na majira haya. Kwa hiyo alikuwa ni mtu wa kuheshimiwa. Biblia inasema neno lakini. Hebu sema lakini. Pamoja na sifa zake zote, pamoja na cheo chake kikubwa, pamoja na uwezo wake aliokuwa nao, lakini alikuwa ni mtu mwenye ukoma. Na pale nyumbani kwa Naaman alikuwepo mtu yule ambaye amechukuliwa mateka kutoka Israeli, mwanamke yule kijakazi. Kazi yake ilikuwa ni kumhudumia mke wa Naaman. Alipomwona yule mheshimiwa Naaman ana ukoma katika mwili wake, akamwambia bibi yake, laiti baba yangu angekuwa na nabii aliyoko Samaria, angemponya ukoma wake. Na taarifa zile zilipomfikia Naaman, utaratibu ukafanyika, wakaenda Israeli kwa taratibu na protokoli zilizowekwa ili Naaman aweze kupokea uponyaji. Lakini mwisho wa siku akapelekwa kwa nabii mtumishi wa Mungu Elisha. Alipofika mahali pale, Elisha hakutoka kwenda kumwombea, lakini akatuma ujumbe akasema Naaman aende akajichoje Jordan mara saba. Maandiko ambayo tumeyasoma, Naaman alikasirika kwa nafasi aliyokuwa nayo, kwa cheo alichokuwa nacho, kwa heshima aliyokuwa nayo, aliona kama amedharaulika. Akasema, nilidhani huyu mtumishi wa Mungu atatoka nje aje aombe na mimi, abandike mkono katika ukoma wangu, aniombee ukoma uishi. Lakini badala yake ananiambia nikajichoje katika mto Jordan. Akasema, je, Abana na Farpari, maji ya mto wa Dameski hayatoshi mimi kujichoja? Nijichoje huko. Kwa nini nimefunga safari kuja huku? Lakini mtumishi huyo wa Mungu hakujali. Biblia inasema Watumishi wake wakamwambia, "Bwana mkubwa, jambo hili si kubwa, nenda tu fanya kama mtumishi wa Mungu alivyokuambia." Akakubali shingo upande, akaenda akajichovya mara saba. Alipotoka akawa amepona ukoma na ngozi ya mwili wake ikawa kama ya mtoto changa. Sema tafuta makusudi ya Mungu katikati ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ili uweze kuona makusudi ya Mungu kwenye maisha yako, na habari hii ambayo tumeisoma Jumapili hii ya leo, ninaomba Mungu Roho Mtakatifu atusaidie tuweze kuyaona mambo kadha wa kadha ambayo ninaamini kabisa ukidaka ndani ya moyo wako na ukaenda kuyafanyia kazi, Mungu anakwenda kushughulika na maisha yako. Maanake Mungu anasema na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kwa sababu anasema na kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, kwa sababu kuja kwako kwenye ibada hii hujapoteza muda, mtu wa Mungu. Kipo kitu ambacho Mungu anahitaji kusema na wewe. Ilikuwa ni makusudi ya Mungu Naaman aweze kupona ukoma, kama ilivyo kwako. Mimi sijui unapita kwenye mazingira gani, lakini ziko baraka ambazo Mungu amekusudia kwako, yako mafanikio ambayo Mungu amekusudia kwako, na Mungu anahitaji kukuvusha katika hali unayopitia. Atatumia njia gani huwezi kujua, lakini njia mojawapo ni kutumia watu.